Kwenye uzinduzi huu wa kitabu leo na ambao umeambatana pia na maadhimisho ya siku ya mwanamke, labda ujumbe wako mkubwa hasa ulikuwa ni nini? Na
Kujenga nguvu ya pamoja. Hawa ni asasi nyingi sana ambazo zinashughulikia na mambo yanayohusu haki za wanawake, na kila asasi ina mtazamo wake, na asasi nyingine zina mtazamo wa kisiasa tofauti, lakini waliamua kwa swala hili wanaleta nguvu ya pamoja, wakaliona ni swala la kitaifa, hakuna haja ya kuwa tu wanatofautiana, wajenge nguvu ya pamoja ili waweze kufikisha ujumbe wao kwa njia nzuri na yenye nguvu, na walifanya hivyo. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Tulipokea mapendekezo kutoka makundi mbalimbali. Hao walipokuja, ukiacha ile waliokuwa wameandika, walivyotoa hoja zao kwa maneno ilikuwa na tofauti na makundi mengine. Hao walikuwa wanalitazama tatizo hili, tatizo la wanawake kama tatizo la taifa, sio wana sijui tatizo la hao wawe sijui ni wanachama wa CCM au wa CUF au wa Chadema. Hapana, walisema ni swala la kitaifa, tulitazame kitaifa. Na ndio ujumbe ambao unasema kumbe inawezekana, inawezekana katika nchi yetu viongozi wakaweza kukaa pamoja, wakiona ni swala la kitaifa, wakakubaliana namna ya kulishughulikia lile, badala ya wakati wote kuonekana kama wanapigana.
tukiangalia labda kwa upande wa swala zima la watu kukabiliana na chakula, upungufu wa chakula, kwa hili labda una mtazamo gani?
Na hilo ndio nililozungumza pale kwamba ni wazi kabisa mwaka huu nchi yetu itakuwa na upungufu wa chakula. Hatuwezi kwa sasa hivi kujua ni upungufu kwa kiasi gani, kwa sababu bado kuna mvua na wakulima wanajitahidi huko, lakini baada ya miezi miwili tutajua kiwango cha upungufu tulio nao. Sasa nilichokuwa nasema tutumie mbinu zote kukabili tatizo hili. Na ya kwanza kwa wakati huu kuwasaidie wakulima, watumie mvua za sasa wazitumie vizuri, na mahitaji yote watakayohitaji tujaribu kuwasaidia. Na hii ni kwa viongozi wote. Mimi ningetembea kiongozi alipo, popote pale alipo, awe ni kiongozi ndani ya serikali, chama cha siasa, asasi za kiraia, wote wajaribu kuwasaidia wananchi. Unajua kila siku idara yetu ya hali ya hewa inatoa taarifa, lakini si wananchi wote ambao wanaweza kupata hiyo taarifa. Ni juu ya viongozi wote mahali popote walipo waweze kuwasaidia wakulima wajue hali ilivyo na waweze kujiadjust. Na hata kama wanahitaji msaada mwingine kama ni wa mbegu na nini, wasaidiwe ili katika kipindi hiki wajitahidi kama wanaweza kupata mazao kidogo yatupunguzie tatizo tutakapofika wakati. Na serikali yenyewe ijiandae, kwa sababu tunajua wazi tutakuwa na upungufu wa chakula. Serikali ijiandae sasa namna ya kushughulikia upungufu.
Maadhimisho haya, mimi ujumbe wangu ni kwamba matatizo, changamoto za wanawake ni lazima tuziendee kwa pamoja, tupaze sauti kwa pamoja, tuzisemee changamoto zetu kwa pamoja bila kutengana. Na kama ni changamoto inatolewa na mwanamke labda wa chama fulani, kama ni changamoto ya kila mwanamke lazima tuiunge mkono. Hili swala la kusema tusiunge mkono kwa kuwa sio chama changu haitatufikisha mahali. Wanawake lazima tuwe na sauti moja ili mambo yetu yaende kama tunavyotaka. Hayo mambo ya vyama yataendelea tu kuwepo. Sisi wanawake changamoto zetu hazina vyama, zinampata mwanamke yoyote yule bila kujali itikadi yake ya chama au chama chake chochote, na hata wale wasiokuwa na chama wote letu moja tu, na changamoto zetu zinafanana. Hakuna aliye bora katika changamoto katika wanawake. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kwa pamoja. Na mimi katika sherehe hizi nimefurahi kwamba leo tumezindua hiki kitabu kinachosema Sauti Zetu, tupaze sauti zetu kwa pamoja kwa mambo yetu yanayotuhusu.
Na kwa ujumla sasa tunaona kwamba hasa inapotokea tatizo kama la upungufu wa chakula, mwanamke ndo anakuwa anaathirika zaidi kwenye kutafuta chakula. Katika hili mama, labda una uhusia gani?
Kwanza mimi niseme kwamba Ni kweli inapotokea tatizo la chakula ndani ya familia, mama ndiye anahusika sana. Na nikisikiliza vyombo jioni, nikisikiliza taarifa, nasikia habari za mama amekimbiwa. Yaani mwanamume ajabu sana, anakimbia nyumba, anakwenda zake mjini, sijui anakwenda zake wapi, anamwacha mke na watoto. Sasa hili nalo sio tu kama linazidisha shida, lakini ni aina gani ya watu tulionao ambaye inapotokea shida, badala ya kukaa kujadili shida na kufikiria namna gani itaitatua, wewe unakimbia. Sasa katika hili lazima nasema si wakati wa kupiga kelele, hebu tutatue tatizo kwa pamoja. Na mimi nawaomba sana, na inanisikitisha sana kuona wakina mama wanaokimbiwa na watoto, baba haionekani aliko, eti akipata sijui mshikaki kidogo huko, yeye kwake inamtosha. Nasema hili wala si jambo jema, na mimi inaniumiza sana, na kila siku nyinyi wote ni watu wa vyombo, mnaviona na mnatangaza jinsi huko vijijini wakina baba wanavyokimbia familia zao. Sasa inanifikisha kwamba basi pengine alioa bila kutazama kujua kwamba ana mamlaka na majukumu. Sasa katika hili ndio maana tunasema wakina mama, hebu sisi wenyewe, kuolewa si kazi. Kuolewa ni jambo Mungu ameandika tu mwanamke aolewe, lakini tujisaidie tu. Nachukia sana mwanamke anasema mwanamume ameondoka, kwa hiyo siwezi hata kulima hata mchicha. Hili nasema hebu, kuna kipindi kule ndani sijui ni kivundani kusema mwanamke wa nguvu, ile mimi naipinga sana. Mwanamke anaonekana kwamba yeye mwenyewe peke yake anaweza akajisaidia. Tuna tatizo kweli la chakula, lakini sio tusingoje. Kuna mambo, mvua sasa hivi inanyesha, alafu watu wanapanda bangi. Hivi kweli eh? Ni akili hiyo? Bangi zinastawi kweli kweli, alafu mahindi pembeni yanakauka, alafu nasema tuna njaa. Kweli njaa ipo, lakini mambo mengine lazima tufanye, tufikirie, tuwe na akili ya kuhakikisha kwamba tunatafuta namna nzuri ya kukabiliana na hili jambo. Na mimi naomba kina mama, badala ya kupanda maua kwenye bustani wakamwagilia maji, wapande mchicha kwenye bustani zao wamwagilie maji. Na ule ule mchicha anaweza kung'oa aka.